Lazima uwe na nia ya kweli ndani ya moyo wako ya kumtafuta Mungu. Usimtafute Mungu kwa sababu unatarajia. Usimtafute Mungu kwa sababu kuna kitu unakisubiria katika mwili. Mtafute Mungu kwa sababu unampenda na unamtegemea yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa maana neno la Mungu linasema, yoyote yule atakaye kujiokoa atajipoteza, na yoyote yule atakayejipoteza kwa ajili ya Kristo, atakayekuwa tayari kupotea ndiye atakayeokolewa. Lazima usimame kwenye kiwango kikubwa cha kumtegemea Mungu na kusimama kwa ajili yake. Usiogope wala usifadhaike. Simama, simama. Ijapokuwa kazi itaharibika, biashara itaharibika, mambo yataenda ndivyo sivyo, imani yako isibadilike na wala usikengeuke ukayaasi maono ya mbinguni. Simama kwa imani na usimame kwa ujasiri, kwa sababu nia ya kweli ya kumpenda Mungu ndiyo itakayomfanya Mungu akutumie wewe kama chombo kuokoa mataifa. Watu wanapokuangalia wanaona nini? Mungu anapokuangalia anaona nini? Neno la Mungu linasema Stefano alikuwa akipigwa mawe. Na wakati Stefano alikuwa akipigwa mawe, wako waliokuwa wanasherehekea. Wakati mtumishi wa Mungu alikuwa akijeruhiwa, watu wa mataifa walikuwa wanafurahi. Na Stefano akapaza sauti akasema, ninamuona Mungu, ninamuona Yesu Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Neno la Mungu linasema Stefano akasema, Baba uwasamee kwa maana hawajui walitendalo. Stefano alikuwa anamuona Mungu katika mateso yake. Stefano alikuwa anamuona Mungu katika majeraha yake. Katika kujeruhiwa na katika kuumia, Stefano alikuwa anamuona Mungu. Ni nani unayemuona Mungu katika vita zako? Kuna wengine wanapopita kwenye nyakati ngumu, wanaanza kuwaona ndugu zao, wanaanza kuwaona wazazi wao, wanaanza kuwaona watu wenye fedha na watu wenye uwezo. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 17 ya kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Neno la Mungu linaendelea kusema amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Mungu. Neno la Mungu linasema atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Sikiliza nikwambie, neno la Mungu linaendelea kusema atastawi hata wakati wa uchache wa mvua, hataacha kuzaa matunda. Atazaa matunda kwa sababu anaye Mungu anayempa nguvu. Mungu akiwa ndani yako hautaogopa. Mungu akiwa ndani yako hautakata tamaa. Mungu akiwa ndani yako hautanyauka. Mungu akiwa ndani yako utastawi. Mungu akiwa ndani yako utaiona neema. Mungu akiwa ndani yako utakuwa ushuhuda juu ya familia yako na juu ya wote wanaokuzunguka. Lazima nidhamu yako kwenye kumtafuta Mungu iongezeke. Usimame kwa uaminifu. Umpende Mungu kutoka ndani ya moyo wako. Ubebe nia ya kweli ya kumtumikia Mungu. Ubebe nia ya kweli ya kusimama kwa ajili ya Mungu. Wako wengi ambao hawaelewi cha kufanya kwa sababu imani zao hazipo kwa Mungu. Imani zao zipo kwenye vitu. Imani zao zipo kwenye fedha. Imani zao zipo kwenye kazi. Imani zao zipo kwenye biashara. Sikiliza nikwambie mwana Mungu, yako mambo yanaweza kukutokea, yako mambo yanaweza kuja, na atakayeweza kukusaidia ni Mungu peke yake. Lazima uondoe roho ya mazoea. Lazima uondoe roho ya kuwa kwenye hali ya kawaida kawaida. Lazima ubebe mzigo wa kweli wa kumtafuta Mungu na kumtegemea Mungu. Usimtegemee Mungu kwa sababu kuna muujiza unatarajia. Usimtegemee Mungu kwa sababu kuna mpenyo unatarajia. Simama kwa imani, simama kwa uaminifu, mtegemee Mungu na yako majibu utayaona kwenye maisha yako, kwa sababu imeandikwa kwenye kitabu cha Mithali, Mungu anawapenda wale wampendao, bali wamtafutao kwa bidii ndio watakaomuona. Lazima uongeze bidii yako. Lazima uongeze nidhamu yako. Lazima uongeze nidhamu yako ili Mungu aweze kukufungulia milango na aweze kukubariki katika maisha yako. Ni nini ulichokibeba? Ni wapi unaposimama? Ni nani unayemtarajia? Usiwatarajie wanadamu, mtarajie Mungu kwenye maisha yako. Usiwatarajie wanadamu, mtarajie Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu wanadamu wanaweza wakafa, wanadamu wanaweza wakastafu, wanadamu wanaweza wakakugeuka, lakini Mungu akiwa juu ya maisha yako, iko neema na kiko kibali utakachokiona juu ya maisha yako. Nabii Ana kwa miaka 84 hakuacha. Ingali alikuwa amempoteza mume, hakuacha kumtafuta Mungu, hakuacha kuomba, hakuacha kwenda hekaluni, hakuacha kupiga magoti, hakuacha kumuita Mungu, hakukata tamaa, kwa sababu ndani yake alikuwa na nia ya kweli ya kumtumikia Mungu. Unaomba kwa sababu gani? Unamwabudu Mungu kwa sababu gani? Mwabudu Mungu kwa sababu yeye ni Mungu na anastahili kuabudiwa. Usimwabudu Mungu kwa sababu kuna vitu unavyovitarajia au unavyotaka kuviona. Simama kwa nia ya kweli. Mtafute Mungu kwa nia ya kweli. Omba kwa nia ya kweli. Atakushangaza kwenye maisha yako. Atakubariki na mambo ambayo haukuwahi kuwaza hata kuomba, haukuwahi kuwaza hata kama yanawezekana kwenye maisha yako. Mungu atayafanya na utashangaa kwa vile atakavyokubariki, kwa sababu ndani yako umebeba nia ya kweli ya kumwabudu na kumtumikia.